Nasikia ulikuanga mnono mnono hivi, wanaume wamekula wewe wamemaliza. I'm giving you 2 minutes to subscribe, by the way, kwenye hamja subscribe. So today I am back again with another lit video. Not a see lit, it's just a story that happened to me juicy. So I decided that I must narrate this story because it was the worst experience of my life. Wadau. It all started on 17/07/2021. Hey, the day was just normal like any other, though I was bored. But then a friend of mine had a birthday. Na I don't know, but nilikuwa tu na 50-50, will I attend, will I not attend? But then I said, let me just go for the sake of it. Sitaki kukasirikiwa and stuff. So nikajiprepare vizuri, nikachapa makeup.
No.
Majioni tu nikaenda. Then I decided, let me go and pick up my sister so that she can go and also see and meet my friends. We went to the birthday and we found a lot of people there, and the birthday was okay. The birthday was amazing. Wadau, sikiza conscience yako, by the way. So again, mi nikachukua tu ma video video video. Kawaida lazima tuchoche status. Mi nikachocha kwa status, nikaeka status. Another best friend of mine, we have not seen each other for a very long time, so she called and she told me, hey, birthday iko wapi, naweza kuja? Nikamwambia, hey, come, by the way imeshika, kuna watu wengi. Taking a video. Aish. Si friend yangu akakuja, nikamngoja, it was like to 9. Nikangoja friend yangu akakuja, so I didn't want to leave immediately na amefika tu saa hiyo. Tukaanza nikamuintroduce kwa my friends and stuff. We tukajibamba kidogo kidogo, all of a sudden wase, hey, watu si wamejibamba, wengine wamejibamba. Keki ilikuwa ishakatwa before best yangu akuje, hatujaonana for a very long time, so I was happy, I was there, tunabambika nini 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 nini. Sister yangu yeye akaja akaniambia mimi bacha niende home. Mimi nikamwambia chika fungua, just go, akaenda. So mimi nikabaki juu ilikuwa tu time, naona saa best yangu amekuja tu saa hii. Saa mbona nimwambie tu twende, as in mbona tu si tukaamua tu tukae, watu wakubwa wacha tukae. Tukakaakaa. All of a sudden friends wengine wakasema, hey, wadau twende, twendeni. Mimi by the way venye nakwanga rebellious. Hiyo siku sikusema hata hapana, nisema tu twende, like nilikuwa tu nataka kwenda. Nikasema tu twende, twende. Tukasimama tukaenda, tukaangaliana hivi tukaona. Mshaikuwa mmesimama kwa ka balcony mnaangalia angalia. Si tukaambiana twendeni. Tukaambiana nani sana hii masaa ya curfew. Tukaangalia it's only 10 minutes after curfew, so twendeni tu, maybe hawajatokea. Hey, tukaenda. Hey, hey. Here is the story, guys. Hebu subscribe kwanza. I know I'm not supposed to be laughing, but acha tu nicheke. So tumeshikana, we were how many? 1, 2, 3. We were 6 of us. So we are just two, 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 tuko mbele, yani tunaenda tu. Tunatembea tu, me and my friends, wengine wamebeba machipo. Juu tunaona tu ni time, it's just 10 minutes after curfew, so they are not yet there. Hey! Kupanda tu hivi tukauliza mtu wa kwanza wa nduthi, wako, wakatuambia hakuna, hakuna mtu, endeni, endeni. Tukauliza wa pili, wako, hakutujibu. Mimi na mdomo yangu juu. Hot mouth like pepe. Nikamwambia hata mimi hata hamna adabu. Na akatupita hakutuongelesha. Tu sooner than later. Ni hivyo inasemangwa, sooner than later I guess. Wase tuliona makarau 1, 2, 3, 4 of them, I guess they were 6 hata.
What is the meaning of this?
Vile tuliwaona mabeshte zangu, mi nilikuwa mbele, alafu mabeshte zangu walikuwa nyuma. So wakataka kupotea, kujeni hapa, kujeni, kujeni. Mabeshte zangu wakataka kupotea, wakaangalia, nyinyi mnataka kutoroka? Kuja hivi, pita hivi, pita hivi. Mimi nikapoke. By the way, mi wasemi achukia polisi actually. Na nikiwaona nasikianga tu like na ban vibaya sana. Do you know, watu walitushika wakasahau walikuwa wanashika watu. Even others who are passing there wakawasahau, ni sisi wana concentrate na sisi.
Haters.
Na kuna watu wanapita hapo na hawawaulizi, lakini sisi juu washatuona sisi watu sita, wameona hii ni doo, wakaacha hawasumbui hao wengine. Wote, imagine 6 policemen wana concentrate na sisi,
Coming and just kidnapping our everything.
na kuna watu wanapita hivi, so wakatuingiza hapo ndani. Among us kulikuwa tuna only one man actually, akaambia na wengine ndio tulikuwa shikwa sisi wa sita plus others, we don't know the other two. Kulikuwa na dem mwingine na boy mwingine na dem mwingine alikuwa atoka job. Tukaingizwa hapo ndani, wanaume wakaambia ingieni cell, ingieni huko ndani, wasichana tukakaishwa hapo kwa reception. Hey Jesus, nawaambiaga Kenya si yetu. Imagine ni kama walifunga kazi wakaacha kwenda kushika watu. Sasa ni sisi wana concentrate na sisi. Tukaambiwa ketini hapo, ketini. Tukakaa. OCS mwingine. Imagine huyu mzee kwanza, first of all anatembea na macrochet.
So do you know
Lakini vile anaongea, oh my goodness, I was like, God, do you have daughters? Do you have children? Do you have a wife?
Shut up, Chief.
Me.
Shut up, that's an insult.
OCS alikuwa anaongea shonde wa. Sasa kuna demu among us, tumjui tu, alishikwa tu na sisi. She was so drunk. Sisi hata tulikuwa tumelewa by the way, hata tulikuwa tuna machipo tumebeba. So innocently. Sisi tulijiona tutoke tu bash, twende home. So tulikuwa tuna machipo na masausage zetu tumebeba. So dem mwingine sijui kana anakuanga makanga. So makanga by the way, mlifanyanga nini mapolisi? Why do they hate you this much? Hey. Huyo OCS na ni mzee jameni, lakini vile anaongea only God knows. Akasema wewe kwanza umekwanga hapa kila siku, wewe unakwanga tu unashikwa shikwa, ni shida yako ama makanga ndio imekuingia sana, asijui huwezi tafuta kazi nyingine ya maana ufanye. Alafu nasikia ulikuanga mnono mnono hivi, wanaume wamekula wewe wamemaliza. Mi by the way nilikuwa kwa kona nilikuwa nimekasirika, sijawahi shikwa wadau. I have never, sijawahi kuwa encounter na polisi all my life. It was the first time.
You are a very big liar.
Mi nachukia vile wanaongeaga na najua my mouth is hot, so naweza wajibu. Alafu these people nimenote they are talking to you rudely, wanaongea tu kitu tu mbaya about you, wanakujibu vibaya, wanakutusi so that wajibu wakutandike. So sisi tulikuwa tu tumenyamaza, hatuongei. Wanatuuliza swali, tumewaangalia tu, hauna midomo, tunawaangalia tu. Huyo OCS akaanza, kuna rafiki yetu mmoja alikuwa anaelewa Kikale, so akaanza kuongea Kikale, akaongea Kikale, sisi tunawaangalia tu, bado wanaingilia tu demu huyu makanga bado anaingiliwa. Wewe huyu demu anamwambia by the way afisa, mimi nimekosea, lakini just zero, umenishika 10 minutes tu, na hata haunipei time ya kujiexplain, si ati juu nimelewa ndio unani. So dem ajaribu kujitetea, lakini ile matusi ilitoka. Kukakaa kidogo hivi juu tumenyamaza tu, tukaanza kusikia kwenda choo. Tukaambia ofisa tunataka kwenda choo. These people are heartless, ruthless, rude. Hey, I don't even know what to call them by the way. These people, they are not human beings, by the way. I'm sorry to any police who is watching this, but you people, you are not human beings, by the way. As in, I don't know whether you have kids, honestly. Tukaanza kusema tunataka kukojoa, akatukataza, mtangoja mama akuja wapeleke choo. Tukamwambia basi mimi by the way, I always get pissed. Nikamwambia basi si ufunge, unaona kama tutapotea.
Si ufunge hizi milango zote basi.
Ah, mo dáràn, mo ti jẹ gbèsè. Hey!
Unaongea aje? Nikamwambia, hey, it's a call of nature. Sasa tuta control. Si mjikojole. Naambia kitu amusikii. Tukaambiwa tujikojolee, imagine, just imagine. Akatutusi, akatutusi. Mimi nikainama tu hivi na ban tu, yani nashindwa, God. Kwani what have we done? Have we killed anyone? Just 10 minutes. Na sio hivyo, mi nasikia watu wakipita. By the way, acha niwaambie wadau. Ushaikaa kwa balkoni yako unaangalia venye watu wanashikwa. Actually, most of the time tunakaanga kwa balcony tukijiangalilia. Imagine watu wa gari wanachangwa wapite. Mtu wa gari kabisa unaona sijui kama wanawapeanga doa ama mtu wa bike anatandikwa, ananyang'anywa bike yake. As in, these people are so biased. Hata sijui nitakwambia aje. Juu venye mimi niliona sisi tulishikwa na bado watu tunasikia wakitembea huko nje, watu wanapita na mapikipiki, watu wanatembea wanaongea, na sisi tunashikwa, hakuna kitu tumefanya juu sisi ni student or I don't know. So mzee baadaye akaturelease twende tukakojoe. Later on, wacha friend yetu mmoja hajashikwa na asthma attack. Akaanza kusema nani ana breathe vibaya hivyo? Guy. Hey. Tukamwambia unamwambia ana breathe vibaya hivyo, na hata huyu alikuanga ni msick asthma. Hapi kama anagonjeka mbona anatembea nje usiku? Tukamwambia tulikuwa tumeendea chipo. Hata ndio hizi evidence. Mbona muoni evidence? Kwani mnataka tuwaambie aje? Wewe unaongea vibaya, unaongea sana, wewe unaongea sana we. Karibu watu chape wadau. Ati tunaongea sana na wanaongea vibaya. Yaani wanakuprovoke. Hapo by the way, you need patience with these people. Gosh, you need patience. Kenya, Kenya. Hey, we are dying. I don't know. There is no justice. Beshte yetu tukamtoa nje. Alafu tumemjaza makoti juu ni asthma imemwingia. Ana breathe, mimi nilikuwa nimeshtuka, acha nianze kuomba. Mimi sasa nilishindwa, there is nothing we can do. I started praying. Acha niombe. Acha niombe, nimemshikilia kifua. Acha niombe. Wananiangalia mapolisi. Wewe una breathe vibaya aje? Wewe una breathe vibaya. Ati akiacha ku breathe vibaya mumuingishe huku ndani. Alafu wenye waliona hiyo kitu imekuwa worse and she's not getting any better, na beshte yetu ana nini? Ana breathe vibaya na as in ana blockika kifua, wakanini? Wakamtoa nje. Ni werevu, so that if anything happens to her atakuwa outside the police. Wakamtoa nje. Wakamtoa nje ya nini? Tukamwambia hawezi enda peke yake, lazima ende na dada yake because sister yake kalikuwa. So wakamruhusu, wakampeleka, wakamtoanisha nje. Si tukabaki sasa. Tumetoka sasa, tumebaki wangapi? Wanne. One of us akatolewa na relative, relative, relative. Hey! Tumebaki wangapi? Watatu. Acha tubaki hapo na baridi. Mimi sitaki kuambia mama yangu, mama yangu atakufa by the way. Hey! Watu, know your friends. Tukajaribu kucall marafiki zetu, they were not even picking their calls. They are not picking. Wanaendelea tu na sherehe. Hey! Yani sasa mwenye alitolewa na relative, yeye ndiye alikuwa na concentrate na sisi. Simu yake imeibiwa ndani ya cell huko ndani. Hawezi tupea do, hawezi withdraw pesa atutoe. Hana sim card. Sim card imeenda na simu huko kwa polisi. You can imagine. Mimi niko na simu yangu, beshte yangu namuuliza ule mwenye niliita akuje, mwenye alikuja kunisalimia, namuuliza uko na do ngapi? Mimi niko na 85 bob. Na wewe? Mimi niko na 200. Huyu mwingine mimi niko na 100 guys. Sasa tukasema tutafanya aje?
I don't know how to tell it to you, but I don't have anything now.
He, ule msichana mwenye alikuwa mlevi ule akaambia nyinyi mnatuweka hapa to do. Polisi akamwambia wewe kwanza kesho wewe ndio unafagia huku. Sasa hiyo ni saa ngapi wametuweka mpaka sasa hiyo ni 1 AM. Wakatuweka, wakatuweka, wakatuweka hapo. Kai tumekuliwa na baridi. Mwenye alitolewa na relative Akaenda akatuletea masweta. Si tunaishi tu hapo. Tulikuwa tunatetemeka, tunatetemeka, gosh, aki tunatetemeka baridi, tumekaishwa chini hapo kwa reception, amefunga. Alafu tukaachia mzee mwingine anakula miraa. Mimi miraa yangu ni ya elfu ngapi? Ya 2,000. Na by the way, hamtatoka hapa kama hamna chini ya elfu. Kama mko na chini ya 2,000, mtakaa hapa mpaka Monday, ama mpelekwe police station yenye iko na cell. Huko ndio mtakaa. Hawa watu watakangi mchezo. Sasa tukisikia hivyo, tushaikaa cell. Guys, nitawaonyesha video. You see the video here. After you will see the video when I was in the cell with my friend. It's not even a cell, I don't know what to call it. Hapo tu, lakini kuna ni baridi kwenye wasichana wanawekwa tu, tunawekwa tu hapo, kuna baridi, umekalia simiti. Sisi tukasema hizi machipo si tulikuwa nazo, hebu tukuleni. Sisi tukaanza kukula chipo. Huyu askari akatupata hapo, mwenye aliachwa tuchunge. Yaani na mnajifurahisha tu hapa, mnajifurahisha. Yaani me I was like, you people, you just need money. Why don't you just tell us we give you money, we go? Mnatuweka hapa kwa nini? Alafu huyo OCS akatoka akaenda. Na ni mubaya guy, anaongea vibaya, anachapa watu. Akatoka akaenda akatuambia mtaongea, akatuongelesha je, alituuliza ni sikumbuki, because me I was so bitter, I was so angry, I didn't understand why we are there and others are walking around. Yani hao wanafanya kazi yao kuanzia saa 4 mpaka saa 4:30 wanafunga. Wenye wanatembea past that huko hawana karao wa kuwashika. Wenye wanatembea mapema wanakimbizana na time ndio wanashikwa. Wenye wanatembea masaa 5, saa 6, saa 7, hawaulizwi because already polisi washakula wapo, walikuwa wamehesabu wako na pesa kadhaa. Akatuambia tutatoka kama hatuna 3K. He, huyu polisi akatuuliza swali, si tukumjibu. Akatuambia, mtaongea? Sawa basi. Ikifika saa 9 usiku hakuna mwenye hata atakuwa anaongelea mwingine, mtakuwa nyinyi wote mume black out. Mfanyeni kenye mnataka. Sisi tukaachanisha hapo akaenda. Oh, OCS, oh my God, that's such a pathetic OCS. I don't even know whether he has kids or a wife. Oh my goodness. He's so heartless. But anyway, I don't want to cry. But one of us mwenye alitolewa anakuja anatuangalia. Tukacall my friends, they are not picking up. Oh my guy, Mungu, hamna marafiki watu. Hey, they are not picking up. Si tukakaa hapo tumeng'ang'ana. One of us alikuwa one of our friends alikuwa amelalanga. But later on akatuambia sikuwa nasikia, ningejua ningeshawatoa kitambo, lakini imagine me, we were now 3. We were 6 but now we were 3 remaining, me and my 2 friends. Sasa tunaambiana sasa tutafanya aje? Uko na mimi niko na 200, uko na 85 bob, wanataka 3K kila mtu, what are we going to do? Sasa tukakaa tu. Ndio later on we called a relative. I called a relative, akatutumia, tukatoka. Alafu this one I must say, hey, huwezi tuma na M-Pesa wadau, kuna we unatuma nayo. Ukituma na kuitisha simu ana delete message. People, Kenya. So si tukatoka tu because walikuwa wametuambia ati morning tutaosha hiyo place. Mimi si nilikuwa na imagine niguze maji baridi, unilalishe hapa, ni umeniketisha chini, munitusi, mtutusi venye mmetutusi huku kwote, mmetutusi venye mnataka kutuprovoke, alafu tuoshe. No, we just gave them the money they wanted. Mzee mwingine, afu wanaume wako ile cell ingine, wanalala hadi wanangorota. Me I was like, God, where are this one getting the wanapata usingizi? Tukatoka. Saa zile tumetoka, ndio friends wanataka kujua how we are. You people. Ha. Unasemanga ati sijui nini relatives. Relatives are your friends. Let me tell you. Trust no one. Trust no one. But as you can see, those who are asking what happened to me, mi sijawahi shikwa. I had a very bad experience because for the first time in life, I had to shut up and wait and watch someone abuse me. I had to shut up. Kwanza, first of all, unatukanwa bure. Number 2, kuna watu wanapita huko nje hawashikwi. Number 3, ukwa hujalewa, umetoka kununua chipo, umetoka kukata keki.
Kidogo kidogo tu ulikuwa unaharakisha time isikupate on the way, umeshikwa like 10 minutes after 10. But anyway, that is what happened to me. Like in Nairobi. Guys, make sure you subscribe, comment, share, and like this video. I'll be back again with another story. Thank you guys. Bye.
Pistol go. Her pistol go.